Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M.
Hayakuwahi kuwapo huko nyuma. Septemba 7 mbunge alishambuliwa Dodoma. Katika taarifa yako haujaeleza zaidi ya siku 100 sasa ni kipi ambacho kinaendelea. Na katika makazi ya pale aliposhambuliwa palikuwa na CCTV camera. Tunaelezwa kwamba zimeng'olewa, au katika zile CCTV camera kitu gani ambacho kimebainika? Ni watu wangapi ambao mmewashikilia mpaka sasa? Lakini ni siku 30 leo toka mwandishi mwenzetu atekwe na hajulikani alipo kule Kibiti. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa ili kujua? Lakini ni zaidi ya mwaka mmoja toka Ben Saa Nane na yeye atoweke. Hawa watu wana mawasiliano ya simu, mmeshindwa kuwasiliana na TCRA ili kujua hadi hatua ya mwisho waliwasiliana na nani na kipi ambacho kinaendelea hasa.
Tumepokea taarifa ya huyo mwandishi kupotea, na kwa taratibu zetu tunachukua kila hatua inayostahili kuchukuliwa wakati wa utafutaji wa mtu aliyepotea, a missing person. Ziko taratibu ambazo tunapaswa sisi kuzichukua kama polisi. Kwa hiyo tuwe na subira wakati tunaendelea na taratibu hizo. Hali kadhalika swala la Ben Saa Nane tumeshalisema sana. Sisi kama wapelelezi hatuwezi kusema kila hatua tunayochukua, hairuhusiwi kisheria, hairuhusiwi kwenye kanuni zetu za upelelezi. Lakini niwathibitishie kwamba kila hatua ambayo inastahili kufanywa kuweza kutrace mtu imeshafanyika. Pengine nitoe rai tu kwa wananchi, ikiwemo ninyi waandishi wa habari. Taarifa kwetu ni muhimu sana kusolve aina yoyote ya uhalifu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wale ambao mnazo taarifa, kama una taarifa ambayo ni vital, tuletee, tutaifanyia kazi. Swala la Tundu Lissu pia limezungumzwa sana na viongozi, na pengine mimi nisingependa tena kuanza kulisema hapa, lakini niwahakikishie kwamba jeshi la polisi linachukulia tukio hilo seriously, na sisi hatuwezi kujibishana na watu kwenye magazeti. Tunachukua hatua zote ambazo zinatuwezesha kutambua nani katenda tukio hilo.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.